Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliofikia, maana ndugu zetu walikuwa wanatutambia sana kuhusu hii hatua. Bwana, tunashukuru klabu yetu imeenda kupambana, tunashukuru viongozi. Bwana, hii ndio ilikuwa dhamira yetu kufika, maana ndugu zetu walikuwa wanatutambia sana kuhusu hatua hii iliyofikia. Sasa sisi hatutaki tufanane nao. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu, tunaiomba timu yetu iwe ngangari zaidi hapa. Tumefika fainali, lengo letu sisi tuchukue kombe kabisa. Maana tukifika fainali tutakuwa tumefanana nao kama wale. Lengo letu sisi tuchukue kombe kabisa ili tuwe tofauti na wao.
Ulisema kwamba aliandikiwa kaandikiwa.
Aloandikiwa kaandikiwa kwa kweli. Maana hamna mtu, yani kwa ndugu zetu hawa hamna aliyojua kwamba Simba hatuweza kufungwa kule South Africa. Lakini mwisho wa siku wachezaji walikuwa wanatamani hii hatua ya mbeleni, walikuwa wanaitaka kwa udi na vumba, na ilikuwa kiu yao, na ilikuwa lengo lao. Na sio hivyo tu, timu yetu bado haijakamilika 100%, maana bado tunaijenga timu, lakini mwendo wake ni mzuri bwana, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu bwana, inshallah tumefika fainali na kombe linabaki hapa hapa Tanzania. Yaani tunabaki Tanzania hapa hapa.